Unaweza ukahisi kama ndoto hivi, lakini ndo hivyo imeshatokea. Wale ambao walikuwa wamedharauliwa kwamba hawawezi kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatimaye wamewatoa kimasomaso wa Tanzania kwa kufunga goli 3 dhidi ya TP Mazembe. Bwana, nawazungumzia Yanga Africans, timu kutokea mitaa ya Jangwani Kariakoo. Leo wameonyesha kwamba wao wanaweza kumfunga yoyote katika uwanja wowote. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema hivyo. Bwana, mchezo uliotoka kumalizika hivi punde tayari, Yanga Sports Club wakati anamenyana na TP Mazembe kutokea kule nchini DRC Congo. TP Mazembe na wazungumzia hao wamekubali kipigo cha magoli matatu, magoli 3-1 katika mchezo jioni ya leo. Bila shaka pia inawezekana umeshuhudia kwa namna moja ama nyingine, lakini hayo ndiyo matokeo ambayo yametokea katika uwanja wa Taifa muda huu, muda mchache uliopita, dakika chache zilizopita. TP Mazembe amekufa kwa goli 3-1, huku magoli hayo yakifungwa dakika ya 6 na Kennedy Musonda, huyu ni Mzambia, lakini pia dakika ya 11 Mudathir Yahya akafunga tena goli la pili kwa Yanga. Lakini dakika ya 80 TP Mazembe wakafanikiwa kufunga goli la kufuta machozi kutokea kwake Alexi Ngonga. Ilikuwa ni dakika ya 80 hiyo. Lakini dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5, dakika ya 92 ambazo kwa mchezo zinasomeka kama dakika 90, Kisinda akapiga msumari dakika ya 90 hiyo, msumari wa tatu na kuihakikishia Yanga ushindi. Kwa kweli wananchi Yanga Africans wameutumia vyema uwanja wa nyumbani kufuatia ushindi wa 3-1 dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga imebeba milioni 15 za Mama Samia Suluhu Hassan ambazo pia aliahidi kwamba kila goli litakalofungwa yeye atalinunua. Kwa hiyo bana, Yanga wana shilingi milioni 15. Goli la Musonda, goli la Mudathir na goli la Kisinda linawapa milioni 15 Yanga Africans kama motisha ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwa sababu rais ametambua mchango mkubwa katika soka, lakini pia amechangia kwa kiwango kikubwa pia kutoa motisha ama kuwekeza nguvu kubwa katika michezo. Hayo ndiyo ambayo yameweza kutokea leo katika uwanja wa Mkapa pale Benjamin Mkapa, mitaa ya Temeke, Dar es Salaam. Yamejiri mengi sana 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 sana. Kwa hiyo hizo 15 sasa sijui watagawana vipi, lakini hayo sisi hayatuhusu. Kikubwa Yanga ameshinda na amelibeba taifa. Ile aibu ya wenzao kufungwa, kwa maana ya Simba kufungwa siku ya Jumamosi kwa goli 3 kwa bila, hizi angalau zinawafuta kidogo wa Tanzania, japo sio wote, lakini kwa nafasi hiyo pia Yanga tuwapongeze kwa kujipanga vizuri na kushinda katika gemu hii ya leo. Hii ni Hotu Online TV, tunaendelea kukujuza mengi sana, usiache kutufuatilia. Endelea kusubscribe akaunti yetu na sisi tunakupa yale yaliyo mazuri ya kukufanya wewe uendelee kufurahia, hasa masuala mazima ya michezo kwa